Tanzania imejitahidi katika kusukuma maendeleo ya elimu kwa wanawake pamoja na huduma za afya, hususan kwa kukabiliana na vifo vya kina mama na watoto, ambapo mikakati mingi imewekwa katika maeneo hayo ili kupunguza kutokuwepo kwa usawa wa kijinsia, kwani mwanamke asipokuwa na uwezo kiuchumi, kielimu na kiafya, hali hiyo itashusha maendeleo nchini.
Hatua hiyo imebainishwa na aliyekuwa rais wa kwanza wa Bunge la Afrika Gertrude Mongella wakati wa ufunguzi wa kongamano lililoandaliwa na mtandao wa kijinsia Tanzania TGNP linalolenga kujadili malengo ya maendeleo endelevu kwa mrengo wa masuala ya kijinsia, likijumuisha wadau kutoka mikoa yote nchini ili kuimarisha, kuhamasisha ushiriki wa kila mtu kwenye jamii katika kuhakikisha malengo hayo yanaeleweka pamoja na ufuatiliaji wa utekelezaji wake. Mongella amesema licha ya mafanikio hayo, lakini bado kumekuwa na changamoto katika kukabiliana na masuala ya kijinsia, ikiwemo hali inayosababishwa na maendeleo duni na kutobadilika kifikra kwa masuala ya kijinsia, huku takwimu zikionyesha bado kuna ukatili wa kijinsia unaoendelea katika jamii.
Tutazungumza haki za wanawake kwa sababu maalum ya kwamba hilo ni tatizo, lakini kuna na haki za wanaume ambazo nazo wananyimwa haki zao, isipokuwa hawatambui.
Upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TGNP Lilian Liundi amesema kubwa linalotafutwa katika mjadala huo ni kutazama maeneo muhimu katika malengo ya maendeleo endelevu yanayomtazama mwanamke ili kuweza kupanga namna ya kuimarisha ushiriki wa wadau wa ndani katika kukusanya, kuchambua na kutoa taarifa za namna gani nchi inaelekea kufikia usawa wa kijinsia na kuwezesha wanawake kwa kutekeleza malengo hayo na kutoka na mipango mkakati ya baadaye.
Na tutajadili lengo la tatu ambalo limejikita katika masuala ya afya, kwa sababu tunajua hayo ndio malengo hasa yanawagusa sana wanawake na makundi ya pembezoni. Lakini pia tutajadili lengo la nne ambalo limejikita kwenye elimu.
Malengo haya yanasemaje juu ya masuala ya uwezeshaji wa wanawake, lakini pia tunapoyatekeleza ni vitu gani ambavyo tuweke viwe mezani, tuhakikishe kwamba kuna mbinu gani na mechanisms gani za kutuwezesha kupata taarifa.
David Ramadhan, Channel 10.